Stori ya maisha part 3. So baada ya kuchunguza Judy kwa miaka kadhaa, nikaamua kweli huyu nataka kukaa naye. So nikaongea na wazazi wangu, akaongea na wazazi wake, na nikaongea naye mwenyewe, kila mtu tukakubaliana. Nikapeleka mahari na nikamchukua. Tulifanya tu ibada tu ya kwa kesha, ile ibada yetu ya kuoana na tukaanza kuishi, na pia baadaye nilianza kazi ya huduma ya muziki. Kuna wakati tulienda Mount Elgon kufunga, ilikuwa mimi, baba yangu na mtu mwingine, tulienda kufunga wiki moja, na naweza sema hapo ndio nafikiri Mungu akafungua kibali ya muziki na nikaanza kuunda nyimbo mimi mwenyewe. So mimi ndio nilijifunza kuunda nyimbo, hata video, na nikaendeleza hizo kazi na naendelea kurekod mpaka siku hizi bado naendelea, na Mungu anaendelea kutubariki katika mambo ya ndoa na familia yangu. Mungu ametubariki na watoto wawili, kijana mkubwa yeye ako na miaka 5 na msichana ako na miaka 3. So nafikiri kwa leo ni hivyo, ubarikiwe.